Umati umezunguka kushangaa maiti ya binti Natasha, kafa kifo cha kikatili sana. Sibe anafika, anashtuka kuona maiti ya Natasha imelala chini, wakati yeye anamuona Natasha mzima kabisa na anamtazama. Ina maana ni yeye tu ambaye anamuona Natasha. Inashtua eh? Sibe alizimia pale pale. Sasa kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi ni storyteller wako naitwa Seda na hii ni Movie Recaps. Movie inaitwa Sibe Sibe. Tuanze. Sibe anaota ndoto, yeye ni askari, anapandishwa cheo na medali za kutosha, tabasamu alitoki kinywani mwake. Ghafla kashtuka, baba yake kamwagia maji, anachelewa kazini. Sibe ana mkosi kinoma, yani ameshafukuzwa kazi zaidi ya 20 mpaka sasa. Kajiandaa upesi upesi, mbio mbio, unaambiwa. Watu wanamkubali mtaani kwa kuwa Sibe ni mcheshi kinoma. Akadandia hii bajaji, amefika hajalipa hata bajaji yenyewe, huyo kaingia getini. Kuingia getini kakutana na mlinzi ambaye ni Bobo. Bobo ni rafiki yake kinoma na Sibe na ndo ambaye kamtafutia hii kazi Sibe. Bobo analalamika kwamba Sibe anataka msababishie naye afukuzwe kazi. Sibe anajitahidi kujichekesha chekesha hapa kwa Bobo, lakini Bobo kamaindi kinoma. Bosi ni mkali sana. Kitendo cha kuchelewa alifukuzwa kazi mara moja, yani hakuna kujieleza. Bobo naye anakuja kujaribu kumtetea rafiki yake, naye akafukuzwa kazi pale pale. Hii ni kazi ya 22 anafukuzwa Sibe ndani ya miaka 2 tu. Na huyo ni mke wa Bobo anaitwa Moji, naye kafukuzwa kazi vile vile, sitaka kumtetea mume wake na wifi yake. Wote wanamlaumu Sibe tu kwa sababu wanahisi ni mkosi wa Sibe na uzembe wake umefanya paka wote sasa hawana sehemu ya kutafutia ugali. Baba anamlaumu Sibe, anahisi hospitali walimbadilishia mtoto, maana Sibe hawezi kuwa damu yake kabisa. Mzee anamlea peke yake Sibe, maana mama yake Sibe ambaye ni mke wake huyu Faza hapa alishafariki tangu Sibe akiwa binti mdogo sana. Mzee anasema tatizo la Sibe ni mlopokaji sana, halafu atumia akili, halafu ni mvivu vile vile. Hii ni kazi ya ngapi unafukuzwa mpaka sasa? Sibe kwa aibu anatetemeka, anasema ya 22. Mzee anashika kichwa. Sibe anasema leo aliota ndoto anapandishwa nyota 3 na anakuwa askari polisi mkubwa sana, na hiyo ndo ndoto yake ambayo anataka kuitimiza hapa duniani. Anaomba aende mjini kwa Uncle AIG ambaye ni askari, ana hakika kabisa kwamba atamsaidia kuwa askari wa polisi. Ndani ya miezi 6 tu akirudi hapa kijijini atakuwa ashajipata kabisa. Mzee kwa Mbinde alikubali hili swala kwa sababu atafanya nini? Amwache kijijini huyu binti hapa atafanya kazi gani? Simu zikapigwa sana na kweli anko akapokea, na anko akawa amekubali, na Sibe akawa amefika mjini. Ameshuka kwenye daladala, ametapeliwa chenji yake, konda kasepa na chenji yake. Tunasema karibu mjini, si ndio? Sibe kafika bwana kwa Uncle AIG ambapo alikuwa ameelekezwa. Haamini, ni pazuri mno. Kumbe anko ndo kajipata namna hii. Naenda kuishi kwenye jumba la kitajiri namna hii. Anachukua paka video anasema huko kijijini mbona mtanikoma mwaka huu. Mwenye nyumba kafika. Wewe nani? Una maana gani kuniuliza mimi nani? Kwa nini uko mbele ya nyumba yangu? Nyumba mjomba wangu unasema ni ya kwako, imekuwaje? Baby, kila kitu kipo sawa? Hapana, hili chizi hapa. Angalia kimejisimamisha tu hapata hakina akili. Ngoja nimpigie anko wangu. Ni kiongozi wa polisi AIG, atakuvunja vunja hiyo miguu wewe. Anko, niko nje ya hiyo nyumba namba 16. Nimekosea? Basi kwa aibu, kumbe akawa amekosea nyumba bwana. Sio hapa ambapo ilipaswa aje. Aibu kweli kweli. Huyu binti ambaye anasema hapa ni kwake anaitwa Natasha. Likumbuke hilo jina. Alipofika kwa anko ni uswahilini kinoma. Mwenyewe akawa amechoka kabisa, anashangaa. Hii anakaribishwa. Anko, naomba kuuliza swali, lakini usihisi kama nakuvunjia heshima. Anko, hivi nyie mko mapacha eh? Anko anacheka, anasema wewe njoo ndani bwana, kweli vya kulisi vinazidi. Una tabia za udadisi kama za baba yako. Alipoingia ndani, mtoto wa kike akawa anajiuliza, anasema anko, kwa hiyo wewe ni sergeant tu na hiyo AIG ni kifupi tu cha jina lako, sio cheo. Anko anacheka, anasema ndiyo, naitwa Amao Inimudum Ganiu, kwa kifupi AIG. Hujapenda nikisema uongo nitamkwaza Mungu, sijapenda kwa kweli. Sibe kaleta vyeti vya form 4. Anko anasifia kweli, anasema ni ufaulu wa juu sana Sibe kaupata. Sibe anacheka, anasema hapo tena siku sikuwa sawa kabisa ile siku ya mtihani, nakwambia mimi hiki kichwa kina akili sana. Lakini anko akagundua kitu. Sibe, umepata wapi hiki cheti? Jamu ofisi, si ndo ambako watu wanapokea vyeti vyao? Majibu anasema ni mwaka 2027 na sasa tupo mwaka 2026. Kwa kifupi, Sibe kafoji. Anko alimaindi kinoma.
Eh? Anko alimaindi Sibe mtoto wa mjini mjini sana. Anko anasema isingekuwa ni anko wangu sasa hivi ungeshakuwa jela. Hili ni kosa kisheria. Hili ni eneo la Kiswahili mno. Choo ni kimoja tu. Compound hapa kuna watu karibu 50, yani mmoja akienda choo wote mnasubiri nje. Sibe yuko chooni, kwa kila mtu hapa anasubiri, wakwenda kujisaidia, wakwenda bafuni kuoga, ni choo ni hicho hicho kimoja. Sasa unamkumbuka Natasha eh? Yule binti ambaye alisema lile jumba la kitajiri ni la kwake, naye yupo kwenye hii foleni hapa. Anafanya nini? Sibe katoka chooni anashangaa anamuona Natasha. Natasha anageuza sura yake pembeni. Ah, mnaona ninachokiona wote? Maajabu hayaishi katika ulimwengu. Kumbe unaishi hapa. Ehe, na ile jumba lako la ulisi vipi? Usiongee kwa nguvu. Nina pesa lakini nafanya bajeti tu kukaa hapa. Kaa kimya. Kwanza mdomo unanuka. Basi mabishano tu. Sibe kapata kibonde wake. Kazi anayo Natasha. Mjini njoo na akili tu, pesa utakutana nazo huku huku. Watu wanaigiza maisha. Haya bwana. Anko akawa amemtafutia kazi Sibe, na Sibe akawa amepata kazi katika duka la urembo pamoja na ususi, na maanisha saluni kubwa kinoma. Akawa ni mlinzi hapa. Sasa siku hiyo kuna mteja akawa anatoka hapo dukani. Mwenye duka anasema, "Hey madam, simama simama, msimamishe huyo." Sibe akajua ni mwizi bwana, akamkamata. Tulia hivyo hivyo, ukigeuka tu umekwisha. Tulia, kambana kama mwizi. Madam akamuuliza, "Wewe unafanya nini?" Si nimekamata mwizi. Hajaiba kitu, kasahau nywele zake tu ndani. Sibe kaharibu tena. Kwa kifupi akafukuzwa kazi, na hii ni ajira 23 anafukuzwa ndani ya miaka 2. Ni mkosi gani huu Sibe anao? Ase anarudi nyumbani kachanganyikiwa, dunia yote imemwandama na kumwelemea. Babake anampigia simu kijijini akiuliza kazi inaendaje. Sibe akaona simpe pressure baba yake, akamdanganya yupo kazini, yuko busy, atampigia baadaye. Kumbe hana kazi tena. Akawa anawaza sana Sibe. Akaingia kanisani, anaenda kulia na Mungu wake. Akaongea na Mungu kwa masikitiko na roho na kweli. Anasema, Mungu, nimeingia katika nyumba yako kutoka moyoni naumia na kuuliza, uliniumba niteseke? Yaani siwezi kumiliki kitu chochote kizuri katika ulimwengu? Eh? Yaani mimi ni mtu wa mateso tu kila siku? Sasa naomba unichukue, maana hakika nimechoka kuishi. Mikosi imenizidi. Sitaondoka katika hii nyumba yako hapa kwa masaa 5, 20 wala 30 mpaka unichukue, kwa sababu nimechoka kuishi katika dunia hii ya mateso. Wakati muda huo huo Natasha anaendelea na shughuli zake za kujiuza, kwa sababu ni dada poa hapa mjini, anajiuza kwa matajiri tu, na hapa kaja kwa mteja mwingine, na ndo kama movie inaanzia hapa sasa. Huyo dada ni manager wa hii nyumba, jumba la kitajiri sana. Akamkaribisha ndani, akaingia akakutana na hilo tajiri. Tajiri ametulia hapo, akamwambia hebu geuka. Mtoto kike akageuka, kakizungusha maani, akamtoka tajiri aitazame nyama nzuri ambayo imenona. Nimesikia mengi kuhusu wewe, una smile na unalipa vizuri, halafu hauna maneno mengi. Nyama ipo tayari kuliwa. Ghafla mlango ukagongwa, aliingiwa Jolomi ambaye ni msaidizi mkuu wa huyu tajiri hapa ambaye anaitwa Otomi. Jolomi anasema tumempata Duke. Utomi akashtuka. Binti, muda umeisha, mbona hatujafanya kitu? Pole sana, kuna mambo muhimu lazima niende nikayafanye kwa sasa. Sawa basi, mimi nitakusubiria. Binti, hiki sio chumba cha kumsubiria mtu. Akapewa kibunda chake. Sasa na hii ni ya nini? Hayo ni malipo ya kuto kufanya kitu chochote. Msubiri meneja atakuonyesha mlango wa kutokea. Tafadhali naomba uondoke binti, sawa? Huyu ni chizi eh? We fikiria, yani nimenyoa kabisa. Huyu sijui taira. Malaya ni mwizi tu. Yaani malaya na uwizi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja kama kimvuli na binadamu ambaye anapita chini ya jua. Akatafuta vitu vya thamani akatia kwenye mkoba, meneja akamshtua. Tayari ni muda wa kuondoka. Wakati anatoka alisikia kama kuna mtu anasurubiwa huku. Umbea umemshika mtoto wa kike, akaenda kuchungulia. Utomi anamsurubu kijana wake wa zamani. Nilikupa maisha ambayo hujawahi kupewa wala kuyafikiria kabisa, lakini ukachagua kunisaliti. Utomi hana huruma na wasaliti kabisa, hasa katika pesa zake. Alimchapa risasi. Mtoto wa kike alishtuka na simu yake kaita pale pale kwa nguvu. Kwa hiyo maadui wakawa wameona imekula kwake, anajaribu kukimbia, wakamkamata. Pochi yake ikadondoka chini. Utomi akaona vitu vyake vya thamani, akasema, binti, umejiingiza katika matatizo makubwa sana. Naomba nisamee, naomba nisamee. Kwanza kaka, nitakupa staili zote, nitaning'inia, yani chochote nitakupa. Hamna kitu chochote ambacho nakitaka kwa sasa. Kitu pekee ninachotaka Ni mchezo tu. Unajua mchezo gani? Wewe utakimbia, mimi nitashoot. Nikikukosa umepona, nikikupata umekufa. Mtoto wa kike akanyanyuka, akakimbia, ikapigwa risasi, hatukusikia kilichoendelea. Huku kanisani Sibe bado anaomba tu, nichukue kwa moto na nguvu zote na hata kwa radi. Ghafla radi ikapiga pa! Alishtuka. Mbona kweli? Akaanza kuogopa. Anageuka, ghafla anakutana na Natasha. Natasha kafika saa ngapi hapa? Hawa wawili hawapendani kinoma. Wewe umefuata nini hapa? Uone mvua, nimejificha. Unauliza swali gani hilo? Wakabishana sana, mwisho wa siku akalala pale pale kanisani. Wanaamka asubuhi, ilikuwa ni Jumapili. Mchungaji anahubiri anasema mvua ilipiga kubwa mno. Paa la hili kanisa lilitaka kutoka, lakini Mungu alishusha baraka ya binti mmoja hivi ambaye amezuia ili paa lisitoke na amelipigilia vizuri mpaka sasa tunafanya ibada kwa utulivu sana. Binti, sogea mbele. Lakini mbona wako wawili? Mbona mchungaji anasema binti? Sibe akamwambia Natasha, kimbia, shauri yako. Watu wote kanisani wakashtuka. Hey! Kwa nini wanashtuka? Wako njiani wanabishana. Natasha anamwambia, hebu acha kuongea sana bwana. Hebu ita taxi. Niite taxi? Umeniona mimi ni dada wako wa kazi, si ndio? Ita taxi bwana, mimi nitalipa. Mtoto wa kike kweli aliita taxi, wakapanda ndani ya taxi. Lakini paka ndani ya taxi bado majibizano yaishi. Oya, ziba mdomo wako bwana. We chizi nini? Mimi nawe nani mdomo wake unanuka? Kwanza mkoba wangu uko wapi? Hao nimeusahau kanisani pale. Umeanza eh? Najua unachotaka kukifanya. Umeniambia mimi nisimamishe taxi utalipa. Nikasema sina pesa, ukaniita mimi maskini. Sasa hivi hapa unataka kujifanya wewe sijui umesahau mkoba ili mimi nilipe. Sina hela ya kulipa. Dereva akasimamisha gari. Akashuka. Dada, naomba ushuke chini. Kwa nini? Hivi unaniona mimi mjinga eh? Nipo barabarani, huu ni mwaka wa 10 huu. Najua abiria masikini ambao wanataka kunichezea mchezo ili wasilipe nauli. Nani maskini? We chizi nini? Au hauna macho? Kwanza umuone huyu binti mwingine? Ha, huko sababu ni mzuri kipotable eh? Unataka ukamtumie, si ndivyo? Binti, sina shida na mtu yoyote mimi. Naomba ushuke chini. Dereva alimshusha kwa lazima. Cha ajabu hakuongea kitu chochote kama anaona mtu mwingine humu ndani. Anageuka nyuma anamwona Natasha. Anaanza kumlaumu hapa kwa sababu anaona Natasha kamwaibisha kwa makusudi sana. Sasa wanatembea kwa miguu. Ghafla wakaona watu wamezunguka sehemu moja. Hao watu wanashangaa kuna mwili umelazwa hapa. Sibe naye akawa amefika. Cha ajabu anaona ni Natasha kalala, tena nguo zile zile ambazo alikuwa nazo muda wote akiwa naye. Anashtuka, anamwona ghafla Natasha kasimama pembeni, anamtazama. Na cha ajabu anamwona peke yake. Karudisha kumbukumbu nyuma. Kwa hiyo Natasha ile risasi ilimpata kweli na Natasha kafariki. Kwa hiyo aliyekuwa naye anazungumza naye muda wote tangu jana usiku ni mzimu wa Natasha, nafsi ya Natasha ambayo bado haijapumzika. Oh. Alishtuka, akazimia pale pale. Sio masiara unajua eh? Sio masiara kabisa. Anashtuka, yuko nyumbani na ambaye anamwamsha ni anko. Anko akampa huduma ya kwanza kisha akatoka. Ghafla anamwona Natasha, alitamani kuzimia tena lakini anashindwa. Natasha anasema usiniogope. Mimi nataka unisaidie. Nikusaidie nini? Usiogope, kwanza angalia, siwezi hata kukugusa, si umeona? Hapa ndipo ambapo Sibe akatulia kidogo. Akamwambia nisikilize, mimi nimeuliwa. Nimeuliwa na watu wabaya na nafsi yangu haitotulia mpaka pale ambapo nitawaexpose watu wabaya na wataenda kushikwa na nguvu za dola, kwa sababu bila mimi hawataweza kushikwa, maana wanatumia nguvu za giza na hakuna serikali wala mtu yeyote ambaye ataweza kuwashika bila mimi kutumia nafasi hii ambayo niliyokuwa nayo, na bila kulipa hicho kisasi nafsi yangu haitokuja kupumzika. Naomba unisaidie. Sibe alitaka kukataa, lakini kibinadamu alimuonea huruma sana Natasha, kwa hiyo akawa amekubali kumsaidia. Sibe aliingia chumbani kwa marehemu Natasha na Natasha alimuonyesha sehemu zote ambazo alikuwa akitunza pesa zake. Baada ya hapo akamleta kijijini ambako alikuwa anaishi baba yake pamoja na mdogo wake. Mzee anasema anaumwa sana na matibabu yote alikuwa anayasimamia Natasha, na huyo mdogo wake hapo alikuwa anasomeshwa na Natasha na gharama zote za maisha yao yalikuwa yako chini ya Natasha. Sibe akagundua kwamba Natasha alikuwa ni mtu mzuri ambaye anaipambania familia yake itoke katika maisha magumu. Baada ya hapo akawachia taarifa ya msiba wa Natasha, na baada ya hapo alirudi mjini tayari kisasi kianze kulipwa. Utomi bwana anamiliki genge la vijana ambao ni maiti, wanafanya uhalifu na wizi wa kimtandao. Na ili kujilinda na usaliti, leo anawatisha kuwaonyesha video ya kijana mmoja ambaye alitaka kumsaliti na akamuua papo papo. Watu wote walishtuka.
Alafu yeye anacheka. Anasema kila mtu sasa anajua dawa ya msaliti ambaye anajaribu kumsaliti Utomi. Hapa ni nyumbani kwake Utomi. Anamwambia meneja wake kwamba kuna wateja wake muhimu sana wa biashara ambao watakuja wiki hii, kwa anategemea huduma za humu ndani ziwe za kiwango kikubwa mno. Meneja anaitika anasema sawa kiongozi. Utomi akapandisha zake chumbani. Sasa kumbe meneja ni chakula ya Ulomi bwana, msaidizi wa Utomi. Wana mahusiano ya muda mrefu sana. Kwa kifupi ndio udhaifu wa Ulomi. Sasa meneja analalamika kwa boyfriend wake Ulomi kwamba anahitaji ndoa, watengeneze familia, wazae na watoto. Alipigwa roba kinoma. Usirudie kunipandishia sauti, sawa mwanamke? Ni wazi meneja anateseka sana kwenye hili penzi. Alitoka nje akiwa analia sana. Mzimu wa Natasha uliliona hili na ukataka kulitumia hili kama fursa. Leo meneja akiwa saluni, Sibe naye yuko saluni hapa. Anasema kwamba najua unataka kutoka mule ndani, lakini unaogopa utakufa. Unaongea na mimi au? Na ukiendelea kubaki mule ndani, Ulomi akigundua kwamba una mimba, atakulazimisha uitoe tena. Umejuaje? Na wewe ni nani? Mimi ni yule ambaye naweza kukusaidia kumkimbia Jolomi na Utomi. Sibe alimweleza meneja kila kitu kuhusu mzimu wa Natasha na mpango wao wa kuweza kulipa kisasi mule ndani. Kwa hiyo huo mzimu ambao unaozungumzia upo hapa sasa hivi unatusikia? Ndiyo. Mzimu kamwambia kwamba amuulize kitu chochote ambacho anakijua yeye tu na ni siri yake. Okay. Kwa nini nilikimbia nyumbani? Kwa kuwa baba yako wa kambo alikubaka. Alishtuka. Okay, jina la mwalimu wangu wa darasa la JSS ni Mrs. Udong na mtoto wake Sonia alikuwa ni rafiki yako. Alifariki miaka 5 iliyopita. Okay, jina la boyfriend wangu wa kwanza Donald, na ni mbwa tu, maana alikuwa anakupiga sana muda wote na alikuwa ni malaya kinoma. Na sasa umenasa kwa Jolomi. Unafikiri ni mfalme, anakupa vizawadi na mapenzi ya uongo na unafiki, ila Jolomi ni chizi zaidi, ni mbwa tu. Meneja alikubali kuungana nao, maana kila kitu ambacho kilizungumzwa kilikuwa ni ukweli kabisa. Sasa mpango upo hivi. Sibe analetwa humu ndani kama mpishi mkuu, na meneja alitoa sifa nyingi sana za uongo ili Jolomi pamoja na Utomi wamkubali Sibe. Pia Sibe alirudi kijijini kwanza, aliomba dawa ya usingizi kwa rafiki yake wa zamani. Pia alimchukua Bobo pamoja na mke wake akawaleta mjini, akawapangia apartment nzuri. Hizi pesa zote ni pesa za marehemu Natasha. Bobo na mke wake watajifanya kama mastripa kesho, maana tunakumbuka kwamba usiku wa kesho kuna wageni katika jumba la bosi Utomi, si ndio? Basi mpango ukawa unaenda sawia kabisa. Huyu ni mjomba wake Utomi ambaye anaitwa Oracle, ni mshirikina kinoma na ndio ambaye alimtengenezea Utomi ile cheni anayotembea nayo. Sasa hii cheni bwana ni ya miujiza kinoma. Hata akiwa na kesi kubwa ya kiwango gani, mapolisi wanaweza wakajisahau kabisa kuifuatilia hiyo kesi pale ambapo mchizi akiisugua tu hii cheni. Lakini vile vile hata ukimpiga risasi akiwa amevaa hii cheni, risasi haingii. Ni kama mwili wake unakuwa na bullet proof, yani kama chuma vile. Ni cheni na nguvu kinoma, na huwezi kuja kusikia mchizi anaumwa wala anakohoa. Meneja aliendelea kumwelekeza Sibe kila kitu kuhusu Oracle. Akija humu ndani, Oracle anakaa katika chumba cha kamera, yani anakagua kila kitu ambacho kinaendelea humu ndani. Huku kijijini, yule mchizi kipala aliyempa dawa ya usingizi Sibe anakuja kugundua kwamba alichanganya dawa. Alimpigia Bobo, anamwambia kwamba anampigia sana Sibe lakini hampati hewani, na ametambua kwamba alibadilisha dawa kwa bahati mbaya. Badala ya kumpa dawa ya usingizi alimpa dawa ya limbwata. Yani yoyote ambaye atampa ile dawa atampenda Sibe kinoma noma, yani hatuelewa la mkuu wala la kuvunjika guu. Na huku Sibe anaandaa chakula cha Oracle. Wakati huo huo meneja yuko huku anajaribu kumchanganya Oracle asiangalie katika skrini zile za kamera. Sibe akafanikiwa kuweka ile dawa, na maanisha ile limbwata, ila Sibe hajajua kama ni limbwata. Baada hapo chakula aliletewa Oracle. Oracle alikipiga hiki chakula maana anakipenda kinoma, alikuwa na njaa haswa. Ghafla kuna kitu kikali alikisikia, na yeye ana madawa, lakini dawa ilimzidi ikamuingia. Ghafla akaanza kucheka, anatazama kwenye skrini, anamuona pale mtoto wa kike Sibe. Akamuita Sibe, alianza kumtongoza, oh, nakupenda, siwezi kuishi bila wewe, na kuona kwenye glasi, wewe ndo usingizi wangu. Sibe anashangaa, nini hiki? Akagundua kwamba amechanganya dawa. Hii haikuwa dawa ya usingizi, hili ilikuwa limbwata. Akajaribu, wewe unasema unanipenda, luka luka, akaruka ruka, cheza. Mzee anacheza tu. Yaani Sibe akagundua mzee kawa zezeta, kila kitu ambacho anamwambia anakifanya. Wewe si umesema kila ambacho nakwambia utakifanya, si ndio?
Ndiyo, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Haya, nipe funguo ya ofisi ya bosi. Alafu nipe pia na password katika roka yake ambako anahifadhi vitu vyake vya muhimu pamoja na pesa zake. Oracle alikubali kila kitu akampa. Sibe akavaa earphone, maana yake akawa anapata maelekezo moja kwa moja kutoka kwa Oracle. Akafika katika ofisi ya bosi akafungua. Alishtuka, ofisi ni nzuri sana. Wakati anashangaa shangaa akajigonga. Inabidi akaushe tu, maana akipiga kelele hata kama amepata maumivu wakisikia watamuua. Akatulia. Akatafuta briefcase ambalo lina document zote za siri ambazo zina kesi nzito za kutisha za mauaji za bosi Otomi. Akatunza ushahidi kwa kupiga picha kila kitu ambacho alikiona, na baadhi ya faili akazichukua akazificha huko chini kunako sanduku la pesa hili hapa. Password anazo kwenye karatasi, akafungua, alikuta mapesa ni madolari tu, yani ni mapesa mengi mno. Alichanganyikiwa sana. Sasa huku bosi naye biashara yake imekamilika, anakabidhiwa pesa kama malipo ni madola tu. Maana yake Jolomi anachukua kuzipeleka kule ofisini kwenda kutunza kwenye lile sanduku. Patamu hapo. Mtoto wa kike Sibe akagundua kwamba Jolomi yuko mlangoni, alijificha haraka chini ya meza. Jolomi kafika hapa akafungua anatunza pesa. Ghafla Sibe, si unajua na mikosi, akajigonga. Jolomi akashtuka, akajua humu ndani hayuko peke yake. Akatoa bastora, anakagua hakuna mtu, lakini akaona unywele pale chini ambapo Sibe alijigonga. Akagundua humu ndani kuna mtu, tena mwanamke. Sehemu pekee ya kujificha hapa sionekane ni chini ya meza. Akaonyesha bastora pale, akasema toka mwenyewe. Sibe anasema unaongea na mimi ama? Hapana, naongea na mamangu. Emtoka. Sibe anachekesha kama sio ndugu yako. Akatoka, akataka kujitetea mtoto wa kike, lakini hakumweza. Jolomi akamtaitisha. Bobo na mke wake wanajifanya mastripa, ni fulu kujichetua tu, wageni wanaenjoy hakika. Huku mzee Oracle, penzi ni kitovu cha uzembe, alishuka akamlamba kofi kubwa sana Sibe. Hey, yani wewe unataka utuchanganye humu ndani? Kumbe ni mwizi umeingia humu ndani. Huku Bobo na mke wake wanaendelea kunengua, wageni wakawasogelea, wakaanza kuwapapasa. Mwanamke yuko na mwanaume, mwanaume yuko na mwanamke. Nyie si mastripa bwana? Ah, hawa ni wanandoa kumbuka. Wivu ukawazidi, basi vurugu zikawa kubwa mno. Bosi akampigia simu Jolomi, hebu njoo haraka, kuna vurugu hapa, uje uzitulize. Ikawa ndo pona pona ya Sibe. Mzee alimtoa Sibe kwa siri sana, alafu anasema kimbia mchumba, kimbia mchumba wangu. Oracle kadata nyie. Anataka kukimbia, walinzi wakamkamata, wote wakawekwa chini ya ulinzi. Utomi kamaindi kinoma. Huu ni mchezo huu. Alimlaumu sana meneja kwamba alimwamini sana. Imekuwaje? Meneja akasema alitaka tu kuwa huru. Alafu wewe Sibe, Sibe Olumade Odiwo Alaka kiongozi, kaa kimya. Najua wewe ndo mastermind wa huu mchezo. Hebu niambie ni kwa nini unataka kunifanyia hivi? Mkuu, kwa sababu una tabia mbaya sana. Siogopi bunduki yako hiyo ya dhahabu. Wewe ni mtu mwenye roho mbaya sana. Umemuua Natasha na sikuogopi, maana huna kitu chochote ambacho unaweza kutufanya zaidi ya kutuua tu. Natasha kanituma nilipe kisasi chake. Mzee Orako naye akatokea pale pale. Mwanangu, wamebadilisha kinga yako, wamekubadilishia usiku wa jana. Huyu binti ana nguvu za ajabu sana. Sibe analinga tu, anamuonyesha, anatamba. Utomi akaingia kwenye mfumo, akabadilisha, kumbe anayovaa ndo feki bwana. Mzee Orako akampiga risasi ya nyuma ya mguuni, alafu akamwambia wote wekeni bastola zenu chini, nitamuua bosi wenu hapa. Walinzi wote wakawa pole, maskari na wenyewe wakawa wametokea pale pale. Uncle AIG kwa msaada wake mkubwa sana wakawa wamefanikiwa kuliweka ili genge la Utomi chini ya ulinzi. Natasha anafurahi. Sibe anasema tumefanikiwa. Natasha anasema kumbuka, mimi ni nafsi tu, wewe ndo ambaye umefanikisha kila kitu. Basi wakawa wamerudi katika lile sanduku la pesa, wakachukua pesa zote, wakarudi kwenye apartment ambako alikuwa amewapangishia kina Bobo. Watu wanatoa pesa. Wewe Bobo ndio umekusanya hizi pesa kidogo tu, alafu kumbuka wewe ni mwanaume. Bobo anasema ndo hizo tu, akanenda uani. Wewe mbona kalio lako kubwa, umefanya surgery? Kalio langu kubwa lipi? Kumbe Bobo alitunza pesa nyingi sana kwenye makalio yake. Basi wote wakaanza kutoa pesa ambako alikuwa ameficha. Mke wa Bobo alificha kwenye wigi. Yaani wote wakatoa pesa zote, ni vibunda vya dola ni nyingi, yaani ni mapesa mengi kinoma. Mzimu wa Natasha ukatokea pembeni, ukamwambia Sibe, kuwa makini, tumia hizo pesa kwa hekima kubwa sana. Baada hapo ukaaga, ukaondoka milele kwa uzuri kabisa.
Wakawa wamepata utajiri kutoka kuwa maskini hawa marafiki watatu. Mtoto wa kike anarudi nyumbani, mzee anasoma gazeti kwamba mwanake amekuwa ni shujaa kuweza kumkamata na ushahidi wote jambazi mkubwa ambaye ameitesa nchi ya Nigeria kwa miaka mingi sana. Mzee anakuwa proud sana na mwanake, na mwanake hajarudi kinyonge, kwa sasa ni tajiri. Yule mtoto ambaye alimuona na mikosi mjinga, sasa amekuwa ni mtoto wa maana. Movie yetu ya Sibe Sibe ndio imeishia hapa. Mimi ni storyteller wako, naitwa Seda, SEDA 0748 226222. Nilikuwepo, chao.